Kwa hiyo nafikiri hiyo vitu vipo. Cha msingi hizi taasisi zina uhuru wa kufight, haijalishi kwamba wewe uko madarakani au haupo. Lakini sasa nchi zetu hizi za Afrika ni ngumu kwa rais alikuwa madarakani pale asipate kipindi, yaani kipindi cha pili imekuwa kama ni guarantee kwa sababu yuko pale pale jikoni, yaani hawezi kukubali, atapika hivi, atapika vile, lazima atangazwe. Na tumeona Uhuru kapata pili.
Lakini Zambia wako tofauti.
Zambia na Zambia nao ndio wameonyesha kwa sababu yule bwana Lungu sina alikuwa anataka kipindi cha pili, lakini kashindwa.
Zambia wako tofauti, yaani wao ile constitution yao yaani ni kitu kiko wazi, hata Kaunda wakati wake kiko wazi, Inaheshimiwa.
Na inaheshimiwa. Nafikiri wana utamaduni wa kuheshima, lakini hizi constitution, sheria ni makaratasi.
Wewe watu wa Zambia si unawajua bwana, watu wa Zambia ni watu yaani wao hawapendi ugomvi, lakini wako wazi. Hawapendi ugomvi, lakini wako wazi.
Wananyosha mambo.
Ndio watu wa Zambia walivyo. Kama washakuwa wakutaki wakutaki,
Ya, wanajaribu mtu mwingine na huyo akiwakorofisha watachagua mwingine.
basi wanahamia kwa mwingine.
Na hiyo ndio kitu nafikiri inasaidia kuleta maendeleo katika nchi, sababu hata kama kiongozi ukijua kwamba hapa nimepewa miaka 5, hawa watu kama sijawaridhisha kwa kitu fulani cha kusababisha wao waniipe mimi niendelee, asipate kitu.
Yes. Hawana time.
Lakini ukiwa kwamba unatumia tulikuwa tunaambiwa hapa na viongozi wengine kwamba you have to use your yani dola kubaki kwenye dola,
Ah, Bashiru anasema lazima utumie dola ili kubaki kwa katika ile dola.
lazima utumie dola kubaki. Sasa ukiwa unafanya hivyo wananchi huwezi kuwajali sana kwa sababu wa maamuzi yao hayakuathiri.
Jali.
Lakini ukiwa ni ile kweli wananchi kura ni kweli nzito, basi watakuadhibu tu kama wanaona umewakosea, haujawafanyia kazi waliokutuma, umeenda kujipa kazi unayoitaka wewe, watakuadhibu.
Ndio. Ndio.
Katiba mpya tutaipata au hatuipati?
Katiba mpya lazima itapatikana, ema kwa haraka au itachelewa, lakini lazima, sababu wananchi ndio wameshaamua wanataka katiba mpya. Unajua?
Na sasa hivi kuna harakati zozote ambazo zinaendelea za ku
Si ndio hicho kikosi kazi tulichagua, alichagua Samia.
nimeona gazeti la leo kwa mfano linasema JK kasemaje? Kikosi kazi
Kikosi kazi.
kitapunguza joto.